Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Uingereza yuko chini ya shinikizo kali la kujiuzulu kutoka kwa wabunge wa chama chake na mawaziri. Maelfu ya watu wahudhuria mazishi ya vijana 22 waliofariki dunia Afrika Kusini kwenye ukumbi wa starehe wiki iliyopita. Viongozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakutana kujaribu kutatua tofauti kati ya mataifa hayo mawili jirani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema hana mpango wa kujiuzulu wadhifa wake huo. Boris Johnson huyu hapa anasema yeye haondoki licha ya mawaziri wake wawili wakubwa Sajid Javid na Rishi Sunak, waziri wa fedha huyu na waziri wa afya, jana kujiuzulu pamoja na mawaziri pamoja na manaibu mawaziri wapatao 38 hivi tunapozungumza, ambayo tayari wamekwisha jiuzulu. Twende moja kwa moja katika ofisi za Waziri Mkuu Boris Johnson. Kamera zote zinamulika pale. Huo ndo mlango wa kuingia kwenye ofisi ya Waziri Mkuu Boris Johnson baada ya kuzungumza na kamati ya bunge mapema hii leo na kuhojiwa kisawa sawa kabisa. Hivi sasa yuko hapo ndani akiwa na kundi la wabunge na mawaziri kutoka chama chake, na tunaarifiwa kwamba hapo ndani hivi tunavyozungumza mawaziri hao wameungana na kuwa wanamtaka Boris Johnson aachie ngazi. Kwa hiyo muda wowote mlango huo utakapofunguka, pengine tutasikia iwapo hatua gani itachukuliwa kwa hivi sasa, lakini shinikizo bado ni kali kabisa likiwa linaendelea kumzonga Boris Johnson. Serikali ya Johnson imekuwa ikikumbwa na misukosuko katika misukosuko kadhaa katika miaka ya karibuni, na leo katika kipindi cha maswali kama nilivyokudokeza, alishinikizwa na wabunge kutoka chama chake kumtaka vile vile aachie ngazi. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia hali inaendeleaje, lakini mwandishi wetu Ezekiel Kamwaga anatuarifu zaidi na sekeseke hilo.
Waziri wawili waandamizi wameona sasa inatosha. Wakipishana kwa dakika 10 tu kati yao, waziri wa fedha Rishi Sunak na waziri wa afya Sajid Javid walitangaza kujiuzulu nyadhifa zao. Aliporudi nyumbani, Javid hakutaka kusema mengi kwa waandishi wa habari.
Natamani kutumia muda zaidi kukaa na familia yangu.
Hata hivyo, wote waliweka wazi sababu zao za kuachia ngazi. Halikuwa jambo la siri. Katika ujumbe wake, Rishi Sunak alisema, wananchi wanataraji serikali itaendesha mambo yake vema, kiweledi na kwa umakini. Naamini hatupaswi kucheza na vitu hivyo na ndio sababu najiuzuru. Naye waziri wa afya alisema, Waingereza kwa hakika wanahitaji uadilifu kwenye serikali yao. Kuna nyakati hatukuwa tukipendwa, lakini tulikuwa makini. Kwa bahati mbaya, sasa inaonekana hatuko makini na tumechokwa. Kujiuzuru kwao pamoja na manaibu wengine kulitokana na Boris kuomba radhi kutokana na kumteua mwanasiasa mtata Chris Pincher mwezi Februari mwaka huu. Imefahamika sasa kwamba alidokezwa kuhusu makosa ya kimaadili aliyowahi kutumiwa nayo Pincher miaka ya nyuma, lakini alipuuza na kumteua hivyo hivyo.
Naomba radhi kwa hilo. Nimetafakari na kubaini ulikuwa uamuzi mbaya na ninaomba msamaha kwa yeyote aliyeathiriwa na hilo.
Je, Johnson ataponyoka? Labda, lakini kiongozi wa chama cha Leba anamtaka yeye na mawaziri wake waondoke mara moja.
They backed him when he broke.
Walimuunga mkono alipovunja sheria, walimuunga mkono alipodanganya, walikuwa naye alipodhihaki mateso ya Waingereza. Kwa sababu hiyo, nao wanahusika na aibu walioipa ofisi ya waziri mkuu na nchi pia.
Wafuasi wake wanasema Boris ni lazima aendelee. Kwa sasa Boris anaamini atavuka kigingi hiki na tayari ameteua mawaziri wengine kujaza nafasi waliojiuzuru. Nadhim Zahawi amepewa nafasi ya waziri wa fedha, Michelle Donnelly amepewa wizara ya elimu na Steve Barclay amepewa wizara ya afya. Leo asubuhi nafasi ya Boris tayari ilikuwa shakani, lakini hii si mara yake ya kwanza kupata misukosuko. Je, atavuka pia kimbunga hiki kipya? Tusubiri. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Shukran sana Ezekiel. Na sasa twende kwa mchambuzi wetu Ambaye Abdulaziz Jad yuko mjini Dar es Salaam, lakini yeye ni mkazi wa hapa Uingereza na amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa. Abdulaziz Jad, najua uko mitaa ya Tabata, lakini unafuatilia kwa karibu kabisa kinachoendelea katika mitaa ya namba 10. Sasa nafikiri hatujui kitu gani kitatokea, lakini tukitizama hilo kundi la mawaziri ambalo liko ndani ya ofisi ya waziri mkuu hivi sasa tunavyozungumza, wakimtaka aondoke, wakiongozwa na mnadhimu mkuu wa serikali, hali kadhalika hata Nadhim Zahawi ambaye jana tu amechaguliwa kuwa waziri wa fedha, leo amemgeuka waziri mkuu na kumwambia haya, ondoka. Boris anaondoka.
Asante Salim, hatujui kitu gani kitachotokea, lakini ni dhahiri kwamba huu ndo mwanzo wa mwisho wa Waziri Mkuu Boris Johnson akielekea katika tamati ya uongozi wake baada ya shinikizo kubwa la kumfanya aachie ngazi ambalo ameliweza kulidhibiti na kuendelea kufanya kazi yake kama waziri mkuu, na vile vile baada ya wabunge kushindwa kisheria kumwondoa bungeni katika kura ya maoni ambayo tayari kisheria analindwa kwa mwaka mmoja, hawawezi tena kumwondoa kufanya zoezi la kutokuwa na kura za imani bungeni. Sasa ilichobaki, wanasiasa wa Conservative wanachokiona kwamba wamshinikize kutokea ndani ya chama. Kwa hiyo mawaziri wake waandamizi wawili, na katika historia ambayo haijawahi kutokea Uingereza, wanasiasa wengine 38 wameshajiuzulu, ambao ni historia mara ya kwanza katika masaa 24 kwa waziri mkuu yoyote kihistoria Uingereza, kwa mawaziri wake waandamizi na wanasiasa wengine kuachia ngazi. Kwa ni dhahiri shahiri kwamba Boris Johnson anaelekea katika tamati ya uongozi wake. Wakati gani, lini au saa ngapi ni ambayo tutakuja kuona muda si mrefu kuanzia sasa hivi.
Lakini hoja yake yeye hata katika ile kamati ya bunge ambayo imemhoji leo kwa muda mrefu kidogo, amesema kwamba yeye hajachaguliwa na mawaziri, yeye alishinda, alipata ushindi wa kishindo, kura ya kutokuwa na imani naye akaivuka bila tatizo lolote. Kwa hiyo hana kitu cha kuwa na wasiwasi, yeye anataka kuendelea kujenga nchi
Kura za Uingereza hazipigiwi kwa waziri mkuu, zinapigiwa kwa chama, na kile chama kilichokuwa kina mawaziri wabunge wengi ndio kinachochagua kiongozi wake kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba imani ya wapiga kura inakwenda katika chama, na ndani ya chama kama imekosa imani ya kiongozi wake inabidi wamshinikize wakae pembeni. Kinyume chake, wakiendelea paka katika uchaguzi unaofuata, ina maana imani ya wapiga kura itaelekea katika wapinzani. Mpaka sasa hivi kura za maoni za mjini zinaonyesha kwamba ni 18% tu za Waingereza ambazo zinataka Boris Johnson aendelee na madaraka. Kwa hiyo amekuwa, Kiingereza tunaita liability. Wakiendelea na kiongozi kama yeye, watapofika huko wataadhibiwa vikali, na wenzake wanasema kwamba hawataki kuzama naye katika jahazi.
kabisa, na wengi wameanza kuruka. Tulipoanza kuzungumza mazungumzo yetu hapa, uligusia kwamba ile kamati ya mwaka 1922 ambayo ya chama cha Conservative ambayo baada ya kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye hatakiwi kupigiwa kura tena kwa muda wa miezi 12, mwaka mmoja. Kwa hiyo inamhakikishia kuwepo. Lakini sasa kamati hiyo inafanya uchaguzi wake Jumatatu na kutakuwa na mkurugenzi mpya. Tunaweza kuona kwamba huyu mkurugenzi mpya ataingia na kutengua kile kipengele cha kuzuia ile miezi 12 ili apigiwe kura nyingine, kwa sababu nakumbuka Theresa May naye aliambiwa kwamba hicho kipengele kitatenguliwa, akatangaza kujiondoa mapema.
Kanuni za chama na kanuni za kibunge zinasema kwamba sheria ile haiwezi kurudiwa zoezi lile baada ya miezi 12, na tayari mwezi mmoja umepita, tayari kuna miezi 11 inayokuja. Lakini umeshamtaja hapa Bibi Theresa May, licha ya kwamba sheria ilimlinda, lakini shinikizo ile pressure ilivyozidi wakati ule wa Brexit, na kundi hili hili ambalo linalomwacha Boris Johnson ndio lililomshindikiza waziri mkuu aliyopita Theresa May, lakini alishindwa kuhimili ile pressure na akabidi aondoke. Kwa hiyo Boris Johnson akiwachiwa meza peke yake na mawaziri, mwishowe hatakuwa na mtu wa kumchagua. Umeshazungumza kwamba Nadhim Zahawi ambaye yeye ni waziri wa fedha mpya tayari ameshatoa kusema mkuu aondoke. Kwa hiyo watafata wengine, hatimaye atabaki peke yake na hato Hatakuwa na mtu mwingine, kwa hiyo atakaa tu pembeni, hakuna njia.
Naam. Kwa kifupi kabisa, nani atachukua mikoba ya Boris kama ataondoka?
Ni ngumu kusema kwa sababu tayari mawaziri ambao walitaka kuwa mawaziri wakuu huko nyuma, kwa mfano Sajid Javid yeye mwenyewe ambao baadaye hakuweza kupata, tayari wanasema wanasiasa, wachambuzi wanasema kwamba amejitoa mwanzo ili asiweze kushindwa huko mbele, ili aaminike mbele. Kwa Sajid Javid mmojawapo atarusha kofia yake katika ulingo, lakini wapo wengine kina Michael Gove na ambao kwa sasa hivi wanaweza wakatokezea ambao hawatabiriki.
Naam. Asante sana. Shukran sana Abdulaziz Jad kwa tathmini hiyo moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kuhusiana na sakata la kisiasa hapa Uingereza. Maelezo zaidi kuhusiana na kinachotokea katika serikali ya Boris Johnson unaweza kuyapata katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na moja kwa moja unapata matangazo, kupata taarifa hizo kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili. Maelfu ya watu wamehudhuria mazishi katika mji wa East London nchini Afrika Kusini kwa vijana 21 waliofariki dunia katika moja ya vilabu vya usiku zaidi ya wiki moja iliyopita. Rais Cyril Ramaphosa alijumuika na ndugu wa marehemu waliolia kwa uchungu na kushindwa kujizuia wakati wa majeneza yalipoletwa ndani. Vijana hao wanaripotiwa walifariki dunia wakati wakisherehekea kumaliza mitihani yao. Chanzo cha vifo vyao bado hakijatajwa. Zawadi Machibya anatueleza zaidi.
Vilio vya huzuni vilifunika ibada ya mazishi ya vijana 21 waliokufa katika mazingira ya kutatanisha. Majeneza matupu 19 yaliachwa wazi mbele ya waombolezaji kwa sababu za kitamaduni. Rais Cyril Ramaphosa alitoa salamu za rambirambi kwa vijana hao ambao maisha yao ndio kwanza yalikuwa yanaanza.
There is blame, and blame must be laid at the feet of those
Taifa letu limepoteza vijana wadogo waliotaka kuwa madaktari, walimu, polisi na wanasheria. Tunawahimiza polisi kumaliza uchunguzi wao ili kurejesha amani kwa familia.
Alisema wanaotengeneza faida kwa ndoto na maisha ya vijana wadogo kwa kuwauzia vileo watoto wa umri mdogo ndio wakulaumiwa kwa janga lililotikisa Afrika Kusini. Miili ya vijana waliokufa siku 10 zilizopita wakati wanasherehekea kumaliza mitihani ya katikati ya mwaka itazikwa tofauti na familia zao. Hakuna aliyekwisha kamatwa. Vifo vya vijana hawa vimeacha dosari kwa taifa linalohangaika na vijana wanaojitumbukiza kwenye unywaji pombe kupita kiasi na matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Jamii sasa imeombwa kupitia upya kile kinachomaanisha kuwa kijana na kutokuwa na mipaka na kile ambacho Afrika Kusini imepoteza wakati ikiomboleza. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Leo hii Rais Felix Tshisekedi wa Kongo Kinshasa amewasili katika mji mkuu wa Angola, Luanda, ambapo yeye na Rais wa Rwanda Paul Kagame watashiriki kwenye mazungumzo yanayoungwa mkono na Umoja wa Afrika. Mazungumzo haya yanafuatia mvutano kati ya mataifa haya kuhusiana na waasi wa M23 kuungwa mkono na matukio mengine yanayofanywa na waasi kutoka pande zote mbili. Mazungumzo haya yanasimamiwa na Rais wa Angola Joao Lourenço ambaye ni rais wa mkutano wa Jumuiya ya Maziwa Makuu. Mahusiano kati ya nchi hizi mbili yamekuwa na utata tangu mwaka 94 kwa sababu kulikuwa na raia wengi wa Rwanda waliohamia mashariki mwa Kongo Kinshasa, lakini hali ilibadilika wakati Tshisekedi alipoingia madarakani mwaka 2019. Mwezi Aprili mwaka huu DRC ilikubaliwa kujiunga na Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya Burundi, Sudan Kusini, Uganda, Tanzania na Kenya pamoja na Rwanda, kitendo kilionekana kama nafasi nzuri ya DRC kuwa karibu na nchi za Afrika Mashariki. Ukiachana na biashara, lengo lingine la DRC lilikuwa kukabiliana na mgogoro wa muda mrefu katika maeneo kadhaa ya migodi ya DRC ambayo imekuwa ikitumika na makundi ya waasi. Takriban wiki moja baada ya kujiunga, Jumuiya ya Afrika Mashariki iliitisha mazungumzo Nairobi na makundi ya waasi likiwemo la M23 kuzungumzia masharti ya kupewa msamaha. M23 limeundwa na viongozi kutoka kabila la Watutsi ambao wanasema lengo lao ni kupigana na vikosi vya ukombozi vya Rwanda ambalo ni kundi la wanamgambo lililoanzishwa na kabila la Wahutu waliokimbia kutoka Rwanda. Inasemekana baadhi yao wamehusika na ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya Watutsi. Kundi hili lilijumuishwa katika jeshi la DRC chini ya makubaliano ya amani mwaka 23 Machi 2009. Mwaka 2012 walijitoa Kwenye makubaliano hayo, akidai kuwa walikuwa hayajatekelezwa na kuamua kuliita kundi lao harakati za Machi 23, yani M23. Huko nyuma uchunguzi wa Umoja wa Mataifa uliishutumu Rwanda na Uganda kwa kuunga mkono kundi hilo. Nchi zote mbili ambazo zilijihusisha kijeshi katika vita mbili ndani ya DRC miaka 20 iliyopita zinakanusha kutoa ushirikiano wowote kwa kundi hilo. Mgogoro wa sasa wa kidiplomasia unaonekana kuchochewa na mapigano ya vikosi vya DRC na M23 katika maeneo kadhaa kaskazini mwa Kivu, jimbo lenye migogoro ambalo linapakana na Rwanda, na kuwekwa kizuizini kwa wanajeshi wa Rwanda. Kundi hilo la waasi lilikuwepo katika siku za kwanza za mazungumzo ya mwezi Aprili, lakini wawakilishi wa Kongo walidai kupata idhini ya kuondolewa kwa kundi hilo kwenye mazungumzo hayo. Taarifa za mapigano mapya katika eneo la Rutshuru kaskazini mwa Kivu zimejitokeza. Wachambuzi wanasema mvutano kati ya nchi hizi mbili ulianza kupamba moto kwa sababu ya matukio haya. Tuungane sasa na mwanadiplomasia mkongwe mstaafu David Kapia ili tuangalie swala hili. Shukran sana Bwana Kapia. Swala la Kongo Kinshasa mashariki huku, huu mzozo ni la muda mrefu. Najua hakuna jibu la moja kwa moja, lakini suluhu yake ni nini?
Kwanza asante sana kunikaribisha katika jukwaa hili la BBC. Mgogoro wa Kongo unaendelea ya miaka mingi, na wataalamu wanasema kuwa huu mgogoro ambao umekuwa ukiendelea huko mashariki mwa Kongo umeleta maafa, madhara makubwa. Yasemekana zaidi ya watu milioni 5 wamepoteza maisha na wengine milioni 5 wamekimbia makazi yao.
Naam. Lakini Bwana Kapia, swali moja ni kuwa kuna wanajeshi 20,000 wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani hapo. Jeshi kubwa kabisa la kulinda amani duniani liko hapo, limekaa miaka nenda miaka rudi. Kwa nini mpaka leo Kongo haijatengemaa? Kwa nini hakuna amani?
Sababu ni nyingi, licha ya kwamba kuna majeshi ya Umoja wa Mataifa yako pale yapata miaka 20 yanaitwa majeshi ya kulinda amani. Lakini watu wengi wanajiuliza, je, amani hiyo yanayolindwa ipo? Sasa kama hiyo amani haipo inakuwaje? Sasa niseme kwamba huu mgogoro una vitu vingi ndani, na inahitaji busara nyingi, na tungewaunga mkono sasa hivi kwa sababu mapambano kweli yamepamba moto, tungewaunga mkono.
Balozi Kapia, naomba radhi, lakini unasema una mambo mengi. Unaweza kunitajia labda pengine mambo mawili makuu ambayo yanasababisha mzozo huu?
Mambo mawili makuu ni kukosekana kwa mnasema political will. Political will kutatua mgogoro wenyewe. Utashi wa kisiasa kuweza kutatua huo mgogoro. Kama utashi wa kisiasa ungekuwepo, mgogoro bila shaka unaweza kuisha. Nadhani kwa hali ilivyo katika Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini na katika Ituri, kwa kweli inatakiwa kanda nzima, Afrika Mashariki nzima na ziungane mkono kuweza kulivalia njunga hili swala na kulitatua.
Balozi Kapia, nashukuru sana. Laini yako si nzuri sana, lakini nashukuru sana kwa hiyo tathmini na busara zako. Na shukran sana balozi mstaafu huyo David Kapia akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Shukran sana. Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kila siku Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi katika Amka na BBC, jioni kwenye Dira ya Dunia kupitia radio wa shirika, hali kadhalika kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Marekani na Umoja wa Mataifa zimetoa wito kwa Sudan kuchukua hatua zinazoonekana kufuatia mapendekezo ya kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo kujiondoa katika mazungumzo ya kisiasa na kufungua nafasi ya utawala wa kidemokrasia na kiraia. Kambi kuu ya upinzani nchini humo ya Forces for Freedom and Change tayari imekataa mipango iliyotangazwa Jumatatu na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ikieleza kuwa ni njama. Kambi hiyo imewataka watu waendelee kuandamana. Maandamano yameendelea licha ya tangazo hilo kukaribishwa na viongozi wa eneo la kanda hiyo. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Ni siku ya sita mfululizo, lakini hapa hakuna kulegea. Waandamanaji katika mji mkuu wa Sudan wameapa kutoondoka kwenye mitaa hii hadi jeshi litakapoondoka madarakani. Kiongozi wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ameahidi kukabidhi mamlaka kwa serikali ya kiraia na kusema jeshi halitahusika tena katika mazungumzo ya kisiasa. Lakini waandamanaji wanasema ahadi hiyo haitoshi kutatua mzozo wa kisiasa wa Sudan. Kundi kuu la kisiasa Forces for Freedom and Change pia limepuuzilia mbali tangazo hilo na kulitaja kama njama ya kujaribu kuchelewesha mabadiliko. Wamewataka watu kuendelea na maandamano.
Tunakabiliwa na mamlaka ya mapinduzi ambayo imekatiza njia ya mageuzi ya Disemba 2018 yaliyompindua dikteta Omar Hassan al-Bashir na kutimiza lengo lake la kuwa uongozi wa mpito ili kurejesha mamlaka ya kiraia na kidemokrasia. Mageuzi ya kweli yalianza tu na kisha kuanguka kwa mamlaka hii.
Mataifa ya Magharibi kama vile Marekani pia yametoa wito wa tahadhari, yakisema ilikuwa mapema mno kupima athari zake.
Tunahimiza pande zote kujihusisha upya kutafuta suluhu litakaloifanya Sudan iendelee kuelekea kwenye serikali inayoongozwa na raia, demokrasia na uchaguzi huru na wa haki.
Lakini Umoja wa Mataifa ulikuwa na matumaini zaidi katika tathmini yake, ukisema utaunga mkono juhudi zote za kweli kumaliza mgogoro huo.
Kauli za Jenerali Burhan jana kuhusu kusubiri kwa raia kuunda serikali yao na baada ya hapo kuvunjwa kwa baraza kuu na kuanzishwa kwa baraza la usalama ni hatua ya kutia matumaini. Hatuna budi kuona jinsi hiyo inavyopokelewa na wanachama wa makundi mbalimbali ya raia.
Siku ya Jumanne, viongozi wa kanda walikutana Nairobi na kuunga mkono mapendekezo ya Jenerali Burhan, wakisema ni suluhu linaloongozwa na Sudan kwa tatizo la Sudan. Lakini nje katika mitaa, picha siyo ya kupendeza. Watu hawakasirishwi tu na mzozo wa kisiasa, bali pia uchumi mbaya wa nchi. Pauni ya Sudan imepoteza zaidi ya theluthi moja ya thamani yake tangu mapinduzi ya kijeshi Oktoba mwaka jana. Bei za mkate na petroli pia zimepanda sana. Wale walioko mitaani wanasema hawaandamani tu kwa ajili ya mageuzi ya kisiasa, lakini maisha yao. Emmanuel Igunza, BBC.
Na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson bado yuko katika shinikizo kali akitakiwa na mawaziri waandamizi kujiuzulu. Jana tu mawaziri wawili, waziri wa fedha Rishi Sunak alijiuzulu, waziri wa afya Sajid Javid naye kajiuzulu katika tofauti ya dakika 11 mawaziri hao wawili wakaondoka. Picha za moja kwa moja nje ya ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza hiyo tunazitizama hapo. Na mapema leo waziri mkuu Boris Johnson amekuwa akibanwa vikali sana na kamati ya bunge akiulizwa kuhusiana na tuhuma mbalimbali ambazo zimeizonga serikali yake. Yeye amegangamala na kusema kwamba katu hatong'oka madarakani. Macho yote yanaelekezwa katika ofisi hii ya namba 10 Downing Street kujua kitu gani hasa kitatokea. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.